Yaani ngoja, msanii namba moja Tanzania ni nani?
Ni Diamond Platnumz baby. Ye fundi mwenyewe mtu mbadi.
Ndio msanii namba moja Bongo?
Mali kweli huyo Platinum mwenyewe Simba ndio msanii namba moja. Sasa utamtaja nani babu?
Si Harmonize?
Harmonize msanii. Ujue jinsi alivyo Platinum mnyama anabadilika hadi kwenye magari. Magari anza na bajaji sasa hivi kuna lozi lozi ujue.
Yale magari aliyopewa na Snoop Dogg?
Hiyo kupewa atajua yeye. Yaani hata wewe ukipewa na baba yako la kwako. Ujue jinsi alivyo Platinum mnyama anabadilika hadi kwenye magari. Magari anza na bajaji sasa hivi kuna lozi lozi ujue.
Yale magari aliyopewa na Snoop Dogg?
Hiyo kupewa atajua yeye. Yaani hata wewe ukipewa na baba yako la kwako.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Yes. Change mic.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko fresh kabisa na unatizama kile kitu ambacho tunakwenda kuzungumza hapa kwenye microphone za PTV Tanzania. Cha muhimu ni kwamba hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, unaweza kuyabonyeza hayo maandishi ya subscribe, lakini pia unaweza ukagonga like, ukagonga comment hapo ili mambo yaweze kwenda sawa. Na siku chache zimepita ni kwamba lilitokea tukio kubwa sana, lakini nipo na blaza hapa ambaye ni moja ya vijana ambao walikuwa wanakatiza maeneo yale. Bwana bro, mambo vipi?
Safi safi kaka.
Swali.
Shwari kabisa.
Bwana, Watanzania wangependa kufahamu jina lako.
Kwanza mimi naitwa Sultani, nipo katika masuala ya spare ya magari na tunawasambazia wateja wetu sehemu yoyote ambao wanakotaka spare ifike. Na siku ile bwana, kusema ukweli, nilikuwa napeleka spare mitaa ya Morocco. Sasa I say, yani nilikuwa na mtu wa pikipiki. Yule mtu wa pikipiki kusema ukweli, yule dereva alivyosikia ile milio ya risasi alitupa ile nini yake. Yani aliyumbisha yumbisha, ameyumbisha, ameyumbisha, mwisho wa siku tukaingia sehemu, mimi nikadondoka, nikaumia hapa, unaona kucha kama inataka kutoka hii. Umeona? Mpaka leo hiki kidole kinaniuma sana mzee. Na kwa sababu nilikuwa sijapata sehemu ya kuzungumzia, nashukuru sana nyie ndugu zangu mlopita na mkakutana na mimi leo hii. Ila ni pigo kubwa sana. Asante sana nyinyi PTV. Safi sana. Hivi ndio inavyotakiwa. Lakini ni tukio baya sana mzee lililotokea pale.
Wewe uliumia kidole baada ya wewe bodaboda kuangusha pikipiki?
Si unaona kucha yenyewe inataka kutoka hii. Niliumia hapa. Unaona hii kabisa hii. Alidondosha pikipiki na mimi nikapata hizi asali. Yaani alivyosikia vile, maana sisi wa Tanzania ni waoga sana wa mambo haya ya bunduki bunduki. Watanzania ni waoga maana hatujazoea hivyo vitu mzee. Baada ya kusikia vile yule akayumbisha yumbisha pikipiki yake, mwisho wa siku akaingia katika sehemu ambayo sio sahihi. Mimi nikadondoka na yeye mwenyewe alidondoka, alafu akainuka akakimbia akaacha pikipiki yake pale. Mimi kwa sababu nilikuwa na spare nampelekea mteja, ikabidi sasa nisubiri mpaka yale mambo yaishe ili niweze kupita pale. Ila ni sana.
Pole sana.
Asante mzee, nishapoa.
Yule bodaboda alienda moja kwa moja au ilikuwaje?
Kusema kweli hajarudi. Ikabidi tu nichukue ile pikipiki yake niende mpaka kule nikatoe ile alafu nirudi, then nije huku Kariakoo nikakutana naye anahema tu, nikamkabidhi pikipiki yake, ndio hivyo mzee.
Pole sana kwa kuumia kwenye kidole, kwa sababu ingekuwa sio yule jamaa aliyefyatua zile bastola pale, ungekuwa mzima kwenye kidole mpaka leo hii.
Ni kweli. Asante sana mzee. Asante. Kusema ukweli tumuombe Mungu asije akatokea tena haya matatizo.
Mambo kama haya yanapokuwa yanatokea kwenye jamii yetu ya Kitanzania yanaleta picha gani?
Kusema ukweli yanaleta picha mbaya. Maana hii Tanzania ni Tanzania ya amani. Tanzania sio Tanzania ya kusumbuana sumbuana. Tushazoea kuishi kimya. Si milio ya risasi, unaweza ukakaa hata miaka 7 usisikie mlio wa risasi. Maana serikali yetu kusema ukweli kuna kipindi majambazi majambazi walikuwa wengi lakini wamedhibitiwa. Tushalizika, tushaizoea, tusha mama, tushalizika naye vizuri nini, alafu watu wengine wanakuja wanafanya vitu kama hivi. I say ni pigo kubwa sana kwa Tanzania, na kitu hiko sisi tunaombea kisije kikatokea tena. Ndio hicho tunachoomba sisi.
Nawapa pole wale watu wa ubalozi pale, nawapa pole na nimeona pale vizuri aisee, yale matukio aisee. Yaani kusema ukweli mimi nilivyorudi nyumbani nilikuwa naweweseka lile tukio. Maana kuona maiti za watu, watu wamekufa, watu wanavuja damu, barabara zina damu, ni kitu kibaya sana aisee. Usije ukaja kukutana nacho hata siku moja. Hizi ajali tu tukikutana nazo aga mioyo yenyewe inastuka. Ukutana tu na ajali, mtu kagongwa na gari, mtu kakanyagwa na gari, kichwa kimekanyagwa. Bodaboda sio kaingia kwenye uvungu wa lori. Unasisimka. Sasa ndio unakutana na watu wamekufa, watu watatu wanne kuendelea. Pigo kubwa sana na kitu kibaya, ni tishio kwa nchi. Kwa hiyo tunaomba watu wa usalama, tunaomba ndugu zetu, tunamuomba Sirro, tunamuomba mama aangalie vizuri haya mambo yasije yakatokea tena.
Sorry. Alikuwa na point huko sasa. Ah, yeye anaweza kashoot. Sorry. Alikuwa na point huko sasa. Ah, yeye anaweza kashoot. Sorry. Alikuwa na point huko sasa. Ah, yeye anaweza kashoot. Sorry. Alikuwa na point huko sasa. Ah, yeye anaweza kashoot.
Msanii ngoja, msanii namba 1 Tanzania ni nani?
Ni Diamond Platnumz baby. Fundi mwenyewe mtu mbadi.
Ndio msanii namba 1 Bongo?
Mali kweli huyo Platinum mwenyewe Simba ndio msanii namba 1. Sasa utamtaja nani babu?
Si Harmonize?
Harmonize msanii. Ujue jinsi alivyo Platinum mnyama anabadilika hadi kwenye magari. Magari alianza na bajaji, sasa hivi kuna Rolls Royce ujue.
Yale magari aliyopewa na Snoop Dogg.
Hiyo kupewa atajua yeye. Yaani hata wewe ukipewa na baba yako la kwako. Ujue jinsi alivyo Platinum mnyama anabadilika hadi kwenye magari. Magari alianza na bajaji, sasa hivi kuna Rolls Royce ujue.
Yale magari aliyopewa na Snoop Dogg.
Hiyo kupewa atajua yeye. Yaani hata wewe ukipewa na baba yako la kwako.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Yes. Change mic.